Unapitia changamoto fulani, unapitia mateso fulani, ni kwa ajili ya kwamba hauna moyo wa msamaha, haujakubali kusamehe wengine ili Mungu afanye kazi juu ya maisha yako. Wengi leo baraka zao, maisha yao yamefungika, wamekuwa mbali na Mungu kwa sababu mioyo yao imekuwa migumu. Na tena Biblia inatuambia kwenye Kumbukumbu la Torati, hata kama umekosana ndugu yako, angalia jua lisikuche, lisizame kama hujapatana na yeye. Bwana apewe sifa. Tunao watu wengi ambao na sisi pia tunawakosea, tunao watu wengi ambao na sisi tunawaumiza. Bwana apewe sifa. Kama vile sisi tunavyowaumiza, nao wakihitaji msamaha, nasi tuwasamee na sisi tuweze kusamehewa. Bwana apewe sifa. Biblia pia inatuambia kwenye hicho hicho kitabu cha Mathayo sura ya ile ya 6 inatuambia kwamba msiotaka kutendewa basi msiwatendee na wengine. Bwana apewe sifa. Ikiwa wewe upendi kuumizwa, basi usiumize mwingine. Bwana apewe sifa. Ishi maisha yaliyo mazuri ya kumpendeza kila mmoja, ya kumpendeza Mungu na kumpendeza wanadamu. Usiwe kikwazo, maana Biblia inatuambia tusiwe kwazo la